Kwa majina naitwa Angela Raymond Maleko. Natokea Njia Panda. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Nilikuwa naumwa na tumbo, huu ni mwaka wa 8. Nimezunguka hospitali zote nimemaliza, dawa zote nimemaliza. Mwezi wa 10 mwaka jana ndio ugonjwa ukawa mkubwa. Tangu mwezi wa 10 hakuna kulala tena. Mimi ni mtu wa kulia usiku na mchana.
Ndio mama.
Jumapili nikarudi. Tangu mwezi wa 10 nimebeba roho ya uchungu, naona mauti ni kulia tu. Hakuna kulala mchana wala usiku.
Ndio mama.
Maumivu ni makali, yalikuwa hayatulii kabisa. Jumapili nikaja nikakutana na mtumishi, akaniona, akaniombea, alikuwa kwenye kiti kule. Nikaondoka hapa nina amani, ile roho ya uchungu imeisha, roho ya mauti sijaiona tena. Na tangu Jumapili nalala usingizi kama mtoto mdogo. Yaani sijasikia tena maumivu yoyote kwa kweli. Nikikaa hivi hata mchana nasikia kusinzia, nikilia na usingizi, nina miaka sijalala usingizi. Maumivu niliyokuwa nilikuwa ni makali mno. Mwezi wa 10 daktari alinipa jibu ambalo kwamba ugonjwa ulionao ni mkubwa kwenye tumbo hauwezi kutibiwa. Ndio nikapata roho ya uchungu, kila nikitembea naona mauti tu. Mimi nalia tu tangu mwezi wa 10 mpaka juzi Jumapili. Tangu Jumapili hata nikilazimisha machozi siyaoni tena kwa kweli. Sijadondosha tena chozi tangu Jumapili.
Pigie Yesu